Kati ya huku na huku inapotengenezwa huku, ina maana hapa mwendo unakuwa hauendelei. Sawa. Umeona hapa flywheel inazunguka, yani engine inazunguka, lakini gearbox haizunguki. Unapoachia clutch ndio unaruhusu gearbox izunguke. Unapokanyaga clutch maana yake gearbox inasimama. Unapoachia clutch gearbox inaendelea kuzunguka. Unaelewana? Hapo umekanyaga clutch, unachagua gia unayoitaka wewe. Ukiachia tu clutch, gearbox ina take motion, rotation inaendelea. Sawa? Kwa hiyo tunasema ile clutch inafanya kazi ya kuifanya gari ikiwa ina engine inaunguruma na gia iko engaged, lakini inakuwa katika hali ya neutral kwa muda. Maana yake unapokanyaga tu clutch yako, gearbox inakuwa haina mawasiliano. Maana yake unapoachia clutch yako umeruhusu mawasiliano ku contact na gearbox, baina ya nguvu ya engine na nguvu ya gearbox. Zako ili ziwe laini kuingia, tulisema unakanyaga clutch na usikanyage clutch nusu. Unapokanyaga clutch ukiwa kama driver, hakikisha umekanyaga clutch yako mpaka mwisho. Sawa? Kanyaga clutch mpaka mwisho, na ndio maana kwenye siti imewekewa adjustment seat. Hata kama ni mtu mfupi anaweza kuadjust seat yake akaisogeza mbele. Sawa? Ili mradi miguu yake iwe ina support zile pedo mpaka mwisho. Ukikanyaga breki basi unahakikisha umekanyaga breki kweli. Na ukikanyaga clutch hakikisha umekanyaga clutch mpaka mwisho. Kuna madhara gani ya kukanyaga clutch nusu? Kuendesha huku umeegesha mguu kwenye clutch, na matokeo yake clutch ile inatengeneza hali ya kuwa ina slip. Sawa? Ile clutch itakuwa gari inatembea, lakini inatembea katika hali ya kuwa clutch yako inakuwa ina slip. Kule kitendo cha kuslip, kuruhusu iwe ina slip, ina maana umetengeneza msuguano kuwa mkubwa. Msuguano ule ukiwa mkubwa zaidi, ina maana clutch ile inaweza, clutch plate, friction clutch plate ile ina uwezo wa kuungua. Ikiungua ile unasababisha gia itakuwa una engage gia, lakini gia gari yako inapoteza nguvu, ina maana haiwezi kuondoka kwa sababu ya kuwa ina slip kwenye uso wa flywheel. Kazi ya kukanyaga clutch muingize gari, hakikisha unatoa mguu wako unaweka pembeni kabisa. Sawa? Unahakikisha unatoa mguu wako unauweka pembeni kabisa.